Donyo, Donyo, Donyo class 3.
Viongozi, walimu na watu wote kwa jumla. Walio mbele yenu ni darasa la tatu kutoka kwa ABC Kithimani, Kolonisa Pastorate, wako tayari kuwaletea habari juu ya
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu.
Na tena karibuni.
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu.
Reverend, tunaendelea vizuri.
Maandiko matakatifu ya Mungu yamegawanywa katika nyakati saba.
Jukwaa ni hii ya
Na katika wakati Mungu alimjaribu mtu aone kama atakuwa mtiifu na asiyetenda dhambi na kutenda mema.
yeah. Class 3 Ndonyo
Nyakati tano zimekwisha na sasa tuko katika wakati wa sita. Kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa ijulikani. Pili, wakati wa dhamira.
Class 3 Ndonyo, tafadhali.
Tatu, wakati wa utawala wa watu duniani. Nne, wakati wa ahadi.
Class 2 Kalimani wako pale.
Tano, wakati wa Torati. Sita, wakati wa neema.
After Kalimani Ndonyo class 2 wafuatie.
Saba, wakati wa utawala wa Kristo miaka 1000 humu duniani.
Class 2 Kalimani, sorry, Ndonyo waende pale.
Kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa ijulikani. Hali ya mtu alikuwa mfano wa Mungu.
I want class 3 Ndonyo here.
Amri juu ya mtu ilikuwa asile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. Kosa la mtu, alikula matunda ya mti.
I think tunaendelea vizuri.
Hukumu, alifukuzwa kutoka katika bustani.
I thank God for that. So everybody can get the rest.
Matokeo, laana na kifo zilikuwa kwa ajili ya kosa hilo.
Every each one must pass.
Fungu za ukariri, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19.
Ndonyo, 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 class 3. I need Ndonyo, class 3.
Pili, wakati wa dhamira.
Mwalimu harakisha.
Wakati huo ni kutoka kuanguka kwa mwanadamu mpaka dunia ilipoharibiwa kwa maji. Kwa ajili ya kuanguka kwa Adamu na Hawa walijua mema na mabaya, na kutoka hapo wote walijua dhambi. Hali ya mtu kujua mema na mabaya. Amri juu ya mtu, alikuwa mwovu na mwenye kiburi. Mafikira ya roho yake alikuwa maovu kila wakati. Hukumu yake, dunia na vitu vyote viliharibiwa. Fungu za ukariri, Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 12. Tatu, wakati wa utawala wa watu duniani.
Tafadhali,
Mungu aliwaokoa watu wanane kwa ile gharika, na aliwapa uwezo wa kutawala nchi takatifu.
kindly please.
Wakati huo ni kutoka dunia ilipoharibiwa kwa maji hadi wakati wa kuchafuliwa kwa lugha.
Ndonyo, class 3. I'm wanting Ndonyo, class 3. Ndonyo, class 2, waende pale.
Hali ya mtu, alikuwa mtu mtakatifu. Amri juu ya mtu, kutawala juu ya dunia.
Kinoti, class 3 and class 2.
Kosa la mtu, kukosa kumtii Mungu. Hukumu yake, walichafuliwa lugha yao. Fungu za ukariri, Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nne, wakati wa ahadi. Katika hao waliotawanywa, Mungu alimwita mtu mmoja Ibrahimu na akafanya agano naye, na baadhi ya ahadi alizopewa zilikuwa za neema kabisa, na ahadi zingine kwa wana wa Israeli, ikiwa watakuwa waaminifu na watiifu kwa Mungu, atakuwa Mungu wao, atawalinda, atawazidishia uzao.
Mwalimu wa Ndonyo, we mwalimu wa Ndonyo class 3, usitafute watu wakuje hapa. Wako wapi? Nashukuru Mungu maneno yalienda vile nilikuwa nataka.
Lakini waliasi mapenzi ya Mungu na tabia ikawa ni kwenda utumwani huko Misri.
We lete watu wa Ndonyo class 3 hapa.
Hali ya mtu, alikuwa na ahadi kwamba nchi yote itakuwa yake.
Na kama haiko mtuambie tuondoe.
Amri juu ya mtu, kutawala juu ya dunia. Kosa la mtu, kukosa kumtii Mungu.
We mwalimu wa class 3 Ndonyo, ninakuona.
Kosa kukaa mahali alipoamriwa na akaenda Misri. Hukumu yake, aliteswa na mfalme wa Misri. Fungu za ukariri, sura ya Mwanzo sura ya 26 mstari wa 2 hadi wa 5. Tano, wakati wa Torati. Kwa ajili ya neema ya Mungu, Mungu aliwakomboa watu wake kutoka katika utumwa na akawapeleka katika jangwa la Sinai na kuwapa zile amri. Lakini hawakutii Mungu ili wakae kwa neema, bali wakajibu upesi, wakasema chochote Mungu atakachoamuru tutafanya. Tukisoma matendo yao tunaona walikosa kumtii Mungu na aliwahukumu. Hali ya mtu, alikuwa akilindwa na Mungu. Amri juu ya mtu, kusikia sauti yake Mungu na kutenda amri zake.
Ndonyo class 3 nyuma ya Kalimani.
Kosa la mtu, kutotii amri za Mungu.
Class 2 Ndonyo.
Hukumu ya shida nyingi zilikuwa juu yake.
Class 2 Ndonyo. Wako wapi wainue mikono?
Fungu za ukariri, Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 14 hadi wa 15.
Class 2 Ndonyo. Uko wapi class 2 Ndonyo?
Sita, wakati wa neema. Wakati huo ulianzishwa na kifo cha Yesu Kristo. Wakati huo ni wakati wa neema ya Mungu ambao watu wanapewa haki yake bure, wokovu mkamilifu na wa milele, na unapatikana kwa imani pekee. Neema hii ni kwa Wayahudi na watu wa mataifa.
Na inapatikana kwa imani pekee. Hali ya mtu ni mwovu machoni pa Mungu. Amri juu ya mtu watakuwa vile walivyokuwa wakati wa Nuhu. Hukumu yake ataharibiwa. Fungu za kukariri: Luka sura ya 19 mstari wa 12 hadi wa 23 na Mathayo sura ya 24 mstari wa 37 hadi wa 39.
In front of you is class 3 from Nguluni Sub-Pastorate, ready to present you a poem entitled
A King is Born.
By Kitema J. J.
Yes, tunaendelea vizuri. After hiyo class 2 iko ndani, tunaenda Kalimani na tuingie Ndonyo.
An angel was sent to Nazareth he went. To a virgin he came. Mary was a beautiful name. The angel brought good news from the Lord of heaven that she bear a son, wonderful will be the son.
Thank you. Ndonyo class 3.
Mary wondered how she would bear a son now, for she was a virgin, she did not know a man. Wow, let us rejoice now, for a king is born. The Lord Mary conceived, though no man was involved. It was by the Holy Spirit, not sin commit. Joseph was told in a dream not to abandon his death, because she was pure, she was innocent for sure.
Ndonyo class 3. Uko wapi? Ndonyo.
Joseph believed it, believed without a doubt. Wow, let us rejoice now, for our King is born. The family ascended as ordered by Augustus. Bethlehem usually crowded. Guests flocked the city. The process came in an hour. The virgin got into labor. No single room was found. No space was found. The only space was in the shed, and the shed was contented. Wow! Let us rejoice now, for our King is born. Dozens of shepherds wandering in the field. To them an angel appeared. Good news he delivered, that a child is born, a unique child is born. The shepherd immediately left. They did not hesitate. They found the baby. They saw Mary and happy. They found the baby laid in a manger. The child a game changer. Wow! Let us rejoice now, for our King is born. Wise men from the east came with their best. They were led by a star, not Herod to scare. They delivered their presents, gold for the mighty king, frankincense for the high priest, and gold for the anointed. Wow! Let us rejoice now, for our King is born. Friends in the room, creating you a room for Jesus to be born, that you may get salvation. Open up your heart and all your sin cast. To draw you closer, it may be not a loser. Join in this celebration. The baby shower is on. Wow! Let us rejoice now, for our King is born. Memory verse, Luke chapter 2, verse 30 to 31. For my eyes have seen your salvation, which you have prepared in the sight of all nations.
Aha, wahenga hawakukosea waliposema kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho. Kwa hivyo sisi Wananguluni twawaaga tukisema Mola akipenda tutaonana. Kwa heri.
Sasa taondoka, kwaherini ndugu, tutaonana tena.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. There Na asiyetenda dhambi na kutenda mema. Nyakati tano zimekwisha na sasa tuko katika wakati wa sita. Kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa ijulikani. Pili, wakati wa dhamira. Tatu, wakati wa utawala wa watu duniani. Nne, wakati wa ahadi. Tano, wakati wa torati. Sita, wakati wa neema. Saba, wakati wa utawala wa Kristo miaka 1000 duniani. Kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa ijulikani. Hali ya mtu alikuwa mfano wa Mungu. Ba, amri juu ya mtu ilikuwa asile matunda ya mti wa kufahamisha mema na mabaya. Cha, kosa la mtu alikula matunda ya mti huo. Da, hukumu ya mtu alifukuzwa kutoka katika bustani. Matokeo, laana na kifo zilikuwa kwa ajili ya kosa hilo. Fungu za kukariri Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Pili, wakati wa dhamira. Wakati ulitoka kwa mkono wa mwanadamu mpaka dunia ilipoharibiwa kwa maji. Kwa ajili ya kuanguka kwao, Adamu na Hawa walijua mema na mabaya, na kutoka hapo watoto walijua dhambi. A, hali ya mtu kujua mema na mabaya. B, amri juu ya mtu alikuwa mwovu na mwenye kiburi, mafikra ya roho yake alikuwa maovu kila wakati. Cha, hukumu ya mtu, dunia na vitu vyote viliharibiwa. Fungu za kukariri Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 12. Tatu, wakati wa utawala wa watu duniani, Mungu aliokoa watu wanane kutoka kwa ile gharika, na hawa aliwapa uwezo wa kutawala nchi takatifu. Wakati huu ni kutoka dunia ilipoharibiwa na maji hadi wakati wa kuchafuliwa kwa lugha. Hali ya mtu alikuwa mtu mtakatifu. Ba, amri juu ya mtu kutawala juu ya dunia. Cha, kosa la mtu kukosa kumtii Mungu. Da, hukumu yake walichafuliwa lugha yao. Fungu za kukariri Mwanzo sura ya 11 mstari wa 1 hadi wa 7. Nne, wakati wa ahadi kutoka katika waliotawanywa, Mungu alimuita mtu mmoja Ibrahimu na akafanya agano naye, na baadhi ya ahadi alizopewa zilikuwa za neema kabisa, na ahadi zingine kwa wana wa Israeli ikiwa watakuwa waaminifu na kumtii Mungu. Lakini waliasi mapenzi ya Mungu na adhabu yao ikawa ni kwenda utumwani huko Misri. A, hali ya mtu alikuwa na ahadi kwamba nchi yote itakuwa yake. B, amri juu ya mtu kudumu mahali ambapo Mungu alimwamuru. Cha, kosa la mtu alikosa kukaa mahali alipoamriwa na akaenda Misri. Da, hukumu yake aliteswa na mfalme wa Misri. Fungu za kukariri Mwanzo sura 26 mstari wa 2 hadi wa 5. Tano, wakati wa Torati, tena kwa ajili ya neema yake aliwakomboa watu wake kutoka katika utumwa na aliwapeleka katika jangwa la Sinai na akawapa zile amri, lakini hawakumsihi Mungu ili akae kwa neema, bali wakajibu upesi wakasema, chochote Mungu atakachoamuru tutafanya. Na tukisoma matendo yao tunaona alikosa kumtii Mungu na aliwahukumu. A, hali ya mtu alikuwa akilindwa na Mungu. B, amri juu ya mtu kusikia sauti yake Mungu na kutenda amri zake. Cha, kosa la mtu kumsulubisha Yesu. Da, hukumu juu yake. Shida nyingi zilikuwa juu yake. Fungu za kukariri Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 14 hadi wa 15. Sita, wakati wa neema. Wakati ulianzishwa na kifo cha Yesu Kristo. Wakati ni wakati wa neema ya Mungu ambao watu wanapewa haki yake bure, wokovu mkamilifu na milele. Neema hii ni kwa Wayahudi na watu wa mataifa na inapatikana kwa imani pekee. A, hali ya mtu ni mwovu machoni pa Mungu. B, amri juu ya mtu kumwamini Yesu. Cha, kosa la mtu watakuwa vile walivyokuwa wakati wa Nuhu. Da, hukumu ya mtu ataharibiwa. Fungu za kukariri Luka sura ya 19 mstari wa 12 hadi 23 na Mathayo sura ya 24 mstari wa 37 hadi wa 39. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyeingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Amina.
Though no man was involved. It was by the Holy Spirit. No sin did she commit. Joseph was following a dream, not to abandon his job. Because she was pure, she was innocent for sure. Joseph believed it, believed without a doubt. Wow, let us rejoice now, for a king is born.
The family attended a census as ordered by Augustus. Bethlehem unusually crowded, guests clogged the city. In the process came the hour. The Virgin got into labor. No single room was found, no space was found. The only space was in a shed, and in the shed they were contained. Wow, let us rejoice now, for our king is born.
Dozens of shepherds wandering on the field. To them an angel appeared. That a child is born, a unique child born. The shepherds immediately left. They didn't hesitate. They found the baby. They saw Mary and happy, and the child laid in a manger. The child a game changer. Wow, let us rejoice now, for a king is born.
Wise men from the east They were led by a star.
came with the best. Not even Herod could scare.
They delivered their presents.
God for the mighty king, frankincense for the high priest, and myrrh for anointing.
Wow, let us rejoice now, for a king is born.
Friends, flee the doom, create in your heart for Jesus to be born. That you may get salvation, open up your heart and all your sins past. To him, draw closer, and you won't be a loser. Join in the celebration, the baby shower is on. Wow, let us rejoice now, for a king is born.
Memory verse, Luke chapter 2 verse 30 to 31. For my eyes have seen your salvation, which you have prepared in the sight of all nations. Masakusa Pastorate, God of us, a king is born. Thank you.
Tuwapigie makofi tena. Asante Masako. Thank you, Machakos.
There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today.
Oh, mbinguni watakatifu wote, haleluya, wanaimba kwa furaha kuu, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wanaimba haleluya, wanamsifu haleluya, mbinguni haleluya, wanamwimbia Mungu, haleluya. Wimbo huo